Maneno yake Yesu kamwambia Petro, kamwambia Petro, kamwambia Petro, Petro, shusha nyavu, Petro, shusha nyavu kilindini, oh shusha. Maneno yake Yesu kamwambia Petro, kamwambia Petro, kamwambia Petro, Petro, shusha nyavu, Petro, shusha nyavu kilindini kweli shusha. Oh wapendwa shusha kilindini kweli shusha. Wakristo shusha kweli shusha, wachungaji shusha kilindini kweli shusha. Oh shusha neno, oh shusha maombi, oh shusha neno kilindini kweli shusha. Wapendwa shusha kilindi, watoto shusha. Maneno yake Yesu kamwambia Petro, maneno yake Yesu kamwambia Petro, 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 shusha nyavu kweli shusha. E shusha nyavu kilindini, shusha nyavu. Ewe Kristo shusha kilindini kweli shusha. Ewe waimbaji shusha kilindini kweli shusha. Oh, oh, shusha kilindini. Jaribu lako sikate tamaa, sikate tamaa, miujiza yako ipo. Mateso yako mama, sikate tamaa, sikate tamaa, miujiza yako ipo. Shida zako baba, usilie, sikate tamaa, miujiza yako ipo. Umeteseka muda mrefu, shusha nyavu, oh shusha nyavu, miujiza yako ipo. Neno yake Yesu kamwambia Petro, kamwambia Petro, mwambia Petro, Petro, nyavu kweli shusha, oh pendwa shusha, kilindi wa Kristo shusha kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Nawapenda sana sana sana, kwa nawasalimu sana na namshukuru Mungu alionipigania katika safari, nimerudi salama. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Mahali ulipo mama, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie, kwa maana Bwana wewe, bila wewe sisi hatuwezi. Kwa Roho Mtakatifu shuka kwa mama huyu, kwa baba huyu. Zaidi ya yote nitumie Baba, kwa maana unajua mimi ni mtumwa isiyokuwa na faida. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unasikia, nami najua ya kuwa wewe unakwenda kutenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa Kuanguka Magotini pa Yesu. Tunaangukaje magotini pa Yesu? Tunapokata tamaa, inafika mahali tunakata tamaa, inafika mahali hatuwezi kabisa, inafika mahali tunashindwa kwa akili za kibinadamu. Tunakata tamaa hata tunaona kabisa hatuwezi kufanikiwa. Kile unachokishika unaona kama vile kina mikosi, na kile unachokigusa unaona kama vile bado kimefungwa, na kile ambacho unakitazama unaona kabisa bado kama kimefichwa. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, mama, baba, unaisikia maneno haya mahali ulipo popote, usikate tamaa, kwa maana miujiza yako ipo tu. Sasa tunakwenda kusoma maandiko. Tunakwenda kusoma maandiko. Tunasoma Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata walipokwisha kunena, Aliwaambia Simoni, twende mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje wawasaidie. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja nao, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Mstari wa 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata alipokwisha kuvilegeza pwani vyombo vyao, wakaacha vyote walivyo navyo, wakaacha vyote wakamfuata. Basi mpendo wangu, maandiko yanatuambia hapa kwamba huyu Petro Simoni alikuwa amekata tamaa, alikuwa amekata tamaa ya kuendelea, alikuwa amekata tamaa hawezi fika mbali, alikuwa amekata tamaa hawezi kusonga wala kufanikiwa. Lakini kulingana na maneno ya Yesu, Yesu akamwambia shusha nyavu. Akamwambia, Bwana, tunafanya kazi ya kuchosha toka usiku. Lakini kwa neno hilo, baada ya kuambiwa, lilimtia moyo, halikumvunja moyo, halikumkatisha tamaa, bali lilimtia moyo, akaona kweli naweza kufanikiwa. Hata mimi na wewe baba, mama, dada unanisikia, unapopitia magumu alafu ukakoswa mtu wa kukutia moyo, kwa hiyo hata kuanguka kwako kunaweza kukawa kwa haraka, kwa sababu hukupata sapoti ya mtu wa kukutia moyo, bali ulipata maneno ya kukuvunja moyo. Katikati ya watu ambapo unaambiwa kabisa wewe hutafanikiwa, pale pale ukashushe nyavu kwa neno na maombi. Pale ambapo naona ofisini wamesema hapa hamna kazi, pale pale ukashushe nyavu ya kuomba kazi na utapata kazi. Pale unapofika mahali kwenye ndoa umezalauliwa, shusha nyavu ambalo ni neno la Mungu. Shusha kabisa ili upate kuvua watu. Tumika katika nyumba ya Bwana. Uwe mtumwa usiokuwa na faida. Tuonekane takataka katika dunia hii, bali tuendelee kuyafanya mapenzi yake Mungu, kwa maana hatujui saa wala tarehe ya kuja kwake mwana wa Adamu. Na Yesu amekaribia kuja. Petro akaambiwa, utakuwa ukivua watu, tangu sasa utakuwa ukivua watu, sio samaki. Maana yake atakuwa akiwahubiria watu habari za Yesu, akiwaambia watu watubu dhambi, kumaanisha kuacha, wamtafuta Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndipo watakapoziona baraka nyingi zikimiminika, ndipo watakapouona mkono wa Bwana ukishuka. Ndugu yangu, mama yangu, kakaangu, mahali ulipo, tafute sana Yesu. Maneno yake Yesu akamwambia Petro, shusha nyavu.
Hata kama wanasema hamna samaki. Amefika mahali akakata tamaa. Mwanadamu tunakata tamaa. Pale unapoona unashika hiki unaona kama una mikosi. Kigusa hiki unaona kama vile ndo basi. Ukishika huku unaona hata hamna wa kushika mkono. Kwa hiyo kuna roho ile ya haraka ya kukata tamaa. Mpendwa wangu, hebu soma maneno ya Mungu, usikate tamaa. Hata kama ndugu aweza kukuacha, mke aweza kukuacha, mume aweza kukuacha, mke aweza kukuacha, watoto wa kuzaa wanaweza wakakuacha, lakini sio Yesu. Hataweza kukuacha. Jifunze kumng'ang'ania kama Petro walivyomng'ang'ania Yesu. Walimng'ang'ania Yesu kwa sababu Yesu ndiyo kimbilio letu na msaada wetu uonekanao tele wakati wa mateso. Tunapita kwenye magumu, tunapita kwenye shida, tunapita kwenye kudharauliwa, tunapita kwenye vicheko, wanatucheka wanadamu. Lakini yuko Yesu asiyeweza kucheka mwanadamu. Yuko Yesu anayetazama mateso yetu. Yuko Yesu ambaye anaangalia shida zetu. Yuko Yesu asiyeweza kutuacha. Yuko kimbilio mmoja tu ambaye yeye ni mkubwa kuliko wanadamu. Asikia kilio cha maskini, asikia kilio cha yatima, asikia kilio cha kina baba, asikia kilio cha wagonjwa, asikia kilio cha viziwi. Ndugu yangu, maandiko yanatuambia katika Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 8. Huyu Petro alivyoambiwa kwenda kushusha nyavu, alikuwa haamini kama anaweza kufanikiwa. Hata leo baba, mama, hutaamini kitakachokuja kukutoa katika umaskini, kukutoa kwenye shida, kukutoa kwenye mafarakano. Hilo pepo ambalo unaliona kwamba limezoea kukuingilia kila siku, lakini mtazame Yesu msalabani, tazame mfalme wa amani, tazame mwamba aliye imara. Mwambie Yesu, nina haja nawe, ninataka kuzungumza nawe katikati ya mambo magumu, katikati ya wachawi, katikati ya washirikina, katikati ya waganga. Naomba Bwana unishushie nyavu, naomba Bwana unishushie neno, naomba Bwana unishike mkono, naomba Bwana unitakase, naomba Bwana unirehemu, naomba Bwana unionee huruma. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma. Semapo ndio, hakuna mwanadamu awezaye kusema hapana. Baba, tunakuja kwako, tunakulilia, tunakutafuta Mungu, tunataka tuone uwezo wako, tunataka tuzione nguvu zako, tunataka tuone mamlaka yako. Baba, tusaidie tuwe kama kina Petro. Baada ya kuambia hayo, Baba uliwaambia, kuanzia sasa hutavua samaki, bali utavua watu. Maanake atawahubiria watu neno la Mungu, atawahubiria watu waache dhambi, atawahubiria watu watoke kwenye mawigi na malasta, waishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, kuvaa kibibilia, kutembea kibibilia, mwenendo msemi wa kibibilia, mwanaume kutembea kibibilia, kuvaa kibibilia. Baba, hayo yote ndio uliyomwelekeza Petro kwamba atakuwa mvuaji wa watu, si mvuaji wa samaki. Bwana Yesu, asante. Nasi tunahitaji neema hiyo, tunahitaji utakaso wako. Japokuwa Petro anaonekana alikuwa amekata tamaa, alikuwa ameona kwamba hawezi kufanikiwa kupata samaki. Hata leo sisi Baba tunakata tamaa, tunaona hapana, yawezekana safari bado, sijafanikiwa bado, sijafika ng'ambo, sijavuka ng'ambo. Oh Yesu tusaidie, Yesu tutetee, Yesu tuwezeshe. Basi mahali ulipo tuombe kwa ajili ya neno, tuombe kwa kufunga maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Sante Bwana kwa kuwa wewe unaweza. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, mashetani yashindwe, kila nguvu zote za giza zishindwe. Baba, asante kwa kuwa mashetani yote yamepigwa na kutawanyika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata dakika hii tunapoingia kulala, Bwana, funika kitanda hiki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Vunja vunja kila hila zote za mwovu shetani. Sambaratisha madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi. Vunja vunja majoka yao na mainge yao Bwana. Piga pepo ambalo unachukua picha za watu tofauti tofauti. Chukua marafiki, majirani, ndugu. Baba, lipigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuma mshale wenye moto, tuma mshale wenye ncha kali. Nikachomwe machoni, nikachomwe vifuani, nikachomwe miguuni. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wote kwenda kulichoma kwenye kitovu. Bwana Yesu, asante. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Achilia moto wako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hata dakika hii Bwana, tunapokwenda kufunga somo hili, Baba kawe pamoja nasi, tuongoze, tupiganie katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen.